Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiwanyanyasa wanawake Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Watu wengi walikuwa wamekuja na mijadala mizito wakiwa na jaji kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini walio wengi wakasema kwamba kwa namna ambavyo anatumia kutatua changamoto za wananchi, Paul Christian Makonda anakosea kwa sababu amekuwa akiwadhalilisha baadhi ya wanawake. Lakini watu wa LHRC wakawa wametoa tamko lake kwamba watetezi hawa wa haki za binadamu wakawa wametoa kauli zake za kwamba wanahitaji kuweza kumuona Paul Makonda akiwa anaomba msamaha hadharani kwa kitendo ambacho alimfanyia mmoja kati ya watumishi wa halmashauri kule Longido. Kwa hiyo sasa watu wakawa wamekuja na maoni tofauti tofauti, mijadala mizito mitandaoni ikawa imeibuka, huku walio wengi wakitaka kumuona basi anaweza kuomba msamaha. Sasa kupitia kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema, yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X aliandika haya yafuatayo ambayo amekuwa naye akitamani kuona haya ambayo yanaendelea, basi Paul Christian Makonda anaweza kuomba msamaha. Sasa nikipitia hapa kile ambacho amekiandika yeye, anasema huu ni udhalilishaji mkubwa, lakini udhalilishaji mkubwa zaidi ni pale wananchi wanaposhangilia aina ya udhalilishaji. Tuna society ngumu sana. Kazi ya kupigania haki zao unapaswa kuifanya kwa ajili ya thawabu na kama ina ibada kwa Mwenyezi Mungu, la sivyo utakataa tamaa haraka sana. Kama utatafuta waone na kujali, nchi yetu ni vele sadist. Lakini pia akaendelea kusema hata wakati wa Magufuli wananchi tulikuwa tunashangilia matajiri walivyokuwa treated kama mashetani. Nani atatutoa huku? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema mara baada ya kuona watu wamekuwa wakichangia maoni mbalimbali kuhusiana na huu udhalilishaji ambao alifanya Paul Christian Makonda. Mtu wa kwanza sema shida ipo wapi hapo? Hakuna udhalilishaji wa aina yoyote zaidi ya kukumbushana. Tusipende kukuza na kuonyesha stori zaidi kwa kutafuta vijikosa ambavyo havipo kabisa. Wananchi hapo walichoshangilia ni kuhusu kodi zao wanazozitoa kwa jasho na wao ndio wasajili. Mtu mwingine, hakuna udhalilishaji wowote kwa Bwana Christian Makonda, sema tu hajatumia kauli nzuri. Mwingine sema sikujua, nimesikia clip hii ila da kibaya zaidi kuna wananchi wanashangilia sana. Mwingine sema ukiachana na maneno yake hayo, vipi kuhusu mada hiyo kuwa inaendelea hapo, sijapendezwa kabisa. Mwingine sema udhalilishaji kabisa, tena mwanaume kama Rijali unawezaje kudhalilisha mwanamke kama huyo? Mwingine sema huyu alivurugwa nyumbani asubuhi, sio bure. Mwingine sema ni sawa, wananchi ni kweli wanalipa kodi na ni kweli mtumishi wa umma anawatumikia wananchi, lakini yeye analipa kodi na anakatwa makato mengi sana. Sometimes kodi inayolipwa mtumishi wa umma inaweza kuwa ni kubwa sana kulinganisha na biashara za kawaida. Mtu mwingine anasema tena Makonda amekuwa ni mtu ambaye akiwafanyia asilimia kubwa ya watu wengi kwa mfumo huo, sijui kwa nini amekuwa akifanya hivyo. Mwingine akasema Lema, wananchi wa Tanzania ikitokea mtu anachinjwa mbele yao na kukatwa katwa vipande wanashangilia, ikitokea mtetezi wa wananchi ananyongwa mbele yao wanashangilia. Najiuliza Tanzania tunaelekea wapi? Mwingine anasema kwa sababu ni mwanamke ndio mnapiga makelele hivyo, mbona mji baba nayo anazichapa nyie hamuoni shida, mnapiga makofi tu. Mwingine anasema hamna udhalilishaji hapo, unafanyaje presentation unajikanyaga kanyaga? I am sure na wewe ukiwa jukwaani huwa unaongea na umakini sana, sijawahi kuona anaongea huku analembalemba mkuu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakijaji kwamba Paul Christian Makonda amefanya udhalilishaji kwa moja kati ya watumishi ambao wapo pale Longido mara baada ya kuweza kuulizwa maswali ambayo alikuwa anajikanyaga kanyaga, huku chanzo ambacho watu wengi wamejaji ni kwamba Paul Makonda aliuliza kuhusiana na anataka kufahamu namna halmashauri imekuwa ikifanya kazi, lakini yeye akawa anatoa sauti ndogo Paul Christian Makonda akasema usiongee kama unaongea na mpenzi wako, yeye ana mke mzuri yuko nyumbani, huku asilimia kubwa ya watu wengi wakiendelea kucheka ambao wananchi walikuwepo pale. Na mara ya pili akasema kwamba Christian Paul Makonda kwamba usiongee kama unaenda chicken party. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo watu wengi walijaji kwamba sio mazuri kwa mkuu wa mkoa kutumia kwa mtumishi wake wa halmashauri. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutani notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.